Kuna principle tatu ya kudefend. Na hapa madini jamani, hii bwana, siku nikifa muhadisie watu. Kuna principle of defending. Zipo tatu. Ya kwanza ni to be, yani to be between the ball and the wall. We kama unakaba inatakiwa uwe kati ya mpira na ukuta, yani kama Salim umeweka au mtu mwingine ana mark. Hiyo ni principle ya kwanza. Ya pili, to see or to look where the ball is, kuangalia mpira uko wapi. Hiyo ni principle namba mbili. Principle namba tatu ni compact, to be close, yani close marking, kumark. Goli hili lilitokea uzembe wa wapi? Uzembe wa vitu viwili. Kwanza, cha kwanza
Ila wakati huo mzee Saluti, kumbuke kwa mkutana last born na ikiwa tarehe 5 mnaenda
English nyingi, English anafanya nyingi mshikaji wangu.
tunakuja Sikiliza.
Hebu unachambua lakini una English nyingi.
Hivi sikiliza, Tanzania nzima wanaangalia nani? Wanaangalia mzee wa saluti anavyomwaga ulumbi ulumbi. Unakuwa unawakatisha hapo tayari, unaona? Aha.
Ulumbi ulumbi hamna, nikuibie tu siri Kaina.
Ila tarehe 5 wanataka wasikie mzee Saluti na last born bwana.
Ah, tarehe 5.
Umeongea sana tulia, umeongea sana tulia.
Tarehe 5 1977.
Tulia, ameongea sana.
Yanga alikufa goli 6. Hat-trick ya King Kibadeni Mputa. Naiona hapa tarehe 5.
Umeongea sana mtani, umeongea sana mechi yako umemaliza kelele ndani huko. Nikuibie tu siri moja.
Siri gani la?
Ili Simba ashinde mechi yoyote, awe na uhakika kufunga magoli mawili. Hiyo timu pinzani ikija vizuri, ikizuia isifungwe na Simba goli, Simba anapoteza mchezo. Tumeona ameruhusu goli dhidi ya Prison, ameruhusu goli dhidi ya Mtibwa Sugar ya Manungu, ameruhusu dhidi ya Halalo Mwendawei, ameruhusu leo dhidi ya Mbogo Maji EF. Kwa hiyo ili ashinde hata hiyo mechi anayoitaka yeye ya tarehe 5, sijui watu wapige hat-trick, ajiandae kwanza kushinda magoli zaidi ya mawili kwenye mchezo husika, kwa sababu beki inavuja.
Kwa nini Robertinho anakuambia ni mzee wa objective? Amesema my objective is to take 3 points only. Sitaki nini?
Aje sasa na hizo objective tarehe 5 zitakuwa objectivity.
Aha, sasa kwa hiyo
Unajua kuna objective na objectivity. Sasa tarehe 5 akija na hizo objective za my objective is to win the match.
hey.
Ah, sasa hiyo akija nayo tarehe 5 akajichanganya.
Basi kwa hiyo hii linawachanganya lile neno, wakisikia objective wanahaha.
Nikuibie tu siri.
Kwa hiyo
Kwa hiyo akizirudia zile mbili kama alizoishia mechi iliyopita, uhakika wa kupita na.
Sizioni zikirudiwa hapa, sioni mazingira yote ya kurudia hizo goli mbili, sioni mazingira yote ya Simba kupata clean sheet kwenye mechi hiyo. Ikiisha draw, ikiisha tumefungwa, lakini simuoni kama Simba atapata clean sheet. Ni mechi ambayo tunakuja kusawazisha msimamo wa ligi kuu na imani tunaenda kupata matokeo. Hata kubali tumeruhusu mawili hayo unayoyaongelea. Tanga tumeruhusu penalty za kifyoko kule zimepigwa. Hatudhani kama mechi ya ligi kuu ya kwanza tutaruhusu sisi kufungwa magoli mengine na Simba.
Sasa hivi ukicheka na nyani utavuna mabua. Bila shaka umesikia kwamba hata kama tukifungwa tayari, yani anaelekea kibla, yanasubiri kuchinjwa huyo.
Kwenye mpira wa miguu ni part of football. Unafungwa leo, kesho unashinda, kesho kutwa una draw. Kwa hiyo lazima niweke kwenye kufungwa. Ukija na matokeo yako hayo unayoyasema wewe unashinda.
Basi. Hey. Basi.
Ukija huku akikupiga goli skudu.